Mambo vipi mwanamichezo? Taarifa rasmi zinasema Fredi ametushwa mzigo wa Jean Othos Baleke, mlisi wa mikoba ya mshambuliaji Jean Baleke ambaye ameondoka Simba akiwa kinara wa kuzifumania nyavu ndani ya ligi kuu akiwa akatupia mabao 8. FREDDY MICHAEL ana balaa kutokana na rekodi zake. Fredi raia Ivory Coast amepewa jukumu la kuendeleza pale ambapo Jean Othos Baleke alipoishia, na kwa mujibu wa takwimu zake kazi hiyo anaiweza vyema. Fredi kwenye ligi ya Zambia katika mechi 18 alizocheza alifunga jumla mabao 14 huku akitengeneza pasi 4 za mabao. Rekodi hizo ni balaa. Muhimu kwake ni kupata ushirikiano kutoka kwa wachezaji wenzake na zaidi kupewa ulinzi wa kuepushwa na mazingaombo ya nje ya uwanja. Fredi atakuwa na kazi ya kuvunja rekodi ya Jean Baleke aliyefunga mabao 8 msimu huu katika miezi mitano aliyocheza. Ikumbukwe Jean Baleke alisajiliwa na Simba dirisha dogo 2023 akitokea TP Englebert Mazembe ambayo imemrejesha kundini baada ya kutimkia Simba kwa mwaka mmoja. Ahmed Ally, meneja wa idara ya mawasiliano Simba, amesema anaamini washambuliaji wapya waliotua dirisha dogo Fred na Paul Jobe wataendeleza moto wa kuzifumania nyavu kama huko walikotoka. Kazi kubwa ambayo ipo kwa washambuliaji wetu wapya ni kufunga mabao. Tunaamini kwamba wachezaji watatimiza majukumu yao na tutashangilia mabao, alisema Ahmed Ally, huku akiamini kwamba Fred Michel na Omar Jobe mzigo ambao wametwishwa wa Jean Othos Baleke na Jean na Moses Phiri kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanaendelea kufurahi, mashabiki wa Simba ili kusudi waweze kutimiza ndoto na malengo ya Simba Sports Club kutinga hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hatimaye kwenda kucheza nusu finali kama ilivyo malengo ya klabu. Wanahitaji kufanya kazi kubwa, lakini ulinzi wao ni muhimu zaidi. Ligi kuu ya Tanzania bara tunayafahamu vizuri. Tunafahamu wamekuja wachezaji wakubwa, lakini wameshindwa kuperform, wameshindwa kuonesha kile ambacho walichonacho kutokana na kukutana na misumari ambayo wamekuwa wakipigwa wachezaji kwa wachezaji. Kwa hiyo Simba Sports Club wanapaswa kuwalinda wachezaji wao kwa hali na mali, kwa njia yoyote ile, ili waje kuonesha kile ambacho wamewasajili wakiamini wanaweza kuwapatia, kutokana kwamba ni wachezaji wenye uwezo mkubwa na hata huko walikotoka wamefanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kama hawatapata ulinzi wa ndani na nje ya uwanja, basi tusishangae kuona tena dirisha kubwa wanaachana nao na kutafuta mbadala wapya kuja kuongeza nguvu ndani ya Simba Sports Club.